Najua ni bilioni 10 ndio alikuwa anaitisha ndio awache kiti ya deputy president.
Asante sana.
Ulikuwa hapo.
Jibu sasa.
Ulikuwa hapo kwa
Mbunge mwenzangu, kuna swali nimekuuliza.
Ngoja kwanza.
Pesa bilioni 10 si karatasi ya nylon,
Ndio maana alipiga bei kijumla.
si karatasi kama ile iko pale.
Nani wa kuone?
Ndio maana alipiga bei kijumla.
Hiyo ni kitu yenye inarekodiwa vizuri na president na deputy wake.
Hey. Hey. Hey.
Hiyo ni ile kitu wangetuletea, watuambie watu wa mlima, nimewanunua na nimeuziwa nyinyi watu wa mlima na Gachagua.
Juu rais alikataa.
Tulia nikumalizie my friend.
Hey.
Wacha umaliziwe bwana.
Rais alikataa.
Shida
Mabaya my friend.
moja
Hey.
Umeuzwa mabaya.
yako mbunge, unataka kuwa muongo.
Nee.
Basi na ukabila mwingi.
Aje.
Kama Ruto mwenyewe alihojiwa siku ilikuwa ya Sunday, nakumbuka vizuri sana, ndio ataje hiyo maneno ya pesa, ndio ataje hiyo maneno ya pesa. Akaulizwa na mtu mmoja wa media,
Tulia.
ulimpea pesa? Akasema hakuwa nazo. Serikali ilikuwa na pesa, serikali ilikuwa na pesa. Wewe ungefaidika na nini? Aliulizwa kitu kama ile, akasema sikuona faida ya mlima. So kumaanisha Ruto, kumaanisha ile uongo hii mingi yenye mnatuletea hapa na propaganda, wacheni.
Nani alisema? Ah. Mheshimiwa bunge, wewe ndio unaleta propaganda ziko.
Mlima ijauziwa serikali na hakuna serikali ilikuwa inunua watu wa mlima.
Wacha nikujibu.
Watu wa mlima walipea serikali kura wakupenda na kwa roho moja na kuchagua kiongozi.
Wacha nikujibu. Wacha nikujibu.
Ile kitu ilifanyika hapo Gachagua ndio washindwe na ile kitu yenye watasema ni dakika ya mwisho vile watu walijitokeza wakashika na wakaunga mkono mtu mwenye anaitwa Rigathi Gachagua.
Wacha nikujibu.
Kwa hivyo serikali isidanganye na mbunge mwenzangu asidanganye. Na ile kitu ingine ningemalizia kusema,
Hapo utaipata kwa mlango.
mlima ilikuwa ndani ya serikali na si ati ilikuwa mpaka saa hii, kwa sababu kura tulipeana mpaka 2027. Si kumaanisha tumetoka kwa mlima, lakini 2027 zile kura president alipata mlima, mimi kwangu kivyangu sioni kama atazipata tena. Kutuchafua roho na uongo mingi.
Leta nikusaidie. Leta nikusaidie.
Kama mbunge mwenzangu, hiyo uongo sasa anataka kulete. Na ya mwisho nikuulize, kateli hii jina unatumia kateli sana na kusema Gachagua aliuza watu wa mlima. Watu ni mbuzi, watu ni kondoo, watu wana haki yao na kula zao ndizo zinawafanya waishi na viongozi wenye wanataka.
Si leta nikujibu. Leta nikujibu. Sawa.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, watu wa mlima, sisi sio mbuzi tuuziwe serikali.
Point of information. Point of information.
Sisi sio ng'ombe tufanyiwe kuuzwa. Sisi tuna haki zetu timamu kujua, hata kama wataenda waongee hapo yao na bilioni zao 10, sisi kwetu tujanunuliwa.
Hii ilienda hii. Hii ilienda.
Hakuna mahali Ruto amekuja kusema ati ameninunua.
Sawa, umeongea basi.
So
Ilienda hii.
Nikujibu.
uchunge sana mdomo. Asante sana.
Nairudisha nyumbani.
Hii itarudi.
Umejua?
Hii ilienda.
Tuseme tukubali tu imeenda.
Ai, kama umekasirika.
Imeenda, nimeenda.
Imeenda.
Imeenda wapi?
Hii ilienda.
Imeenda.
Imeenda wapi?
Imeenda.
Imeenda Sugoi. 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 Umejua?
Sijamalizia ama umemalizia?
Ngoja kwanza, umemalizia.
Umemaliza?
Umemaliza kama.
Tulia tu.
Sikiza dai ingie.
Unajua sasa ni wewe unani hata hujafanya niongee mambo na kampeni zenye zinafanywa
Sikiza dai ingie. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Dawa inaingia.
kwa sababu ya kushinda hivi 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 hivi.
Bei ilipigwa. Bei ilipigwa. Mnunuzi alikataa bei. Bei ilipigwa bilioni 10, mnunuzi alikataa pesa. Alisema sina pesa hiyo.
Eh.
Juu hakukuwa anataka apigiwe bei ya maisha ya binadamu.
Oda.
Ngoja kwanza kama.
Hata mimi ulikuwa unainua mkono.
So hakuna mtu amesema mlima iliuzwa. Sijasema mlima iliuzwa. Nimesema bei ilipigwa ya mlima, lakini mnunuzi alikataa. So kuna yule cartel alipiga bei, lakini daktari wa kufanya upasuaji, daktari wa kufanya
Bunge mwenzangu, mbunge mwenzangu, kuna swali. Kuna swali.
Kuna swali, sikubali kuulizwa hata wewe.
Ngoja. Ngoja kama.
Kuna swali.
Uliza.
Milima ni mingi sana. Milima ni mingi sana.
Bye.
Kwa sababu hata hapa mahali tuko kuna kamlima. Kuna kitu uje fafanua vizuri na uelezee wananchi wa Kenya waelewe kama ni watu waliuzwa ama ni mlima ama ni ng'ombe.
Sawa. Sawa. Wacha mheshimiwa nisaidie.
Wacha nisaidia wabunge wenzangu niwaambie hivi. Mimi kama K2 niwaambie ya kwamba unajua mtu unabisania sana. Tukiangalia vizuri Ruto aliongoza miaka 10 ya Uhuru Kenyatta. Na amekuja saa hii anataka 10. Lakini ile kitu yenye nataka niwaambie na mkae mkichua hivi msikasirike bure.
Wacha huyo jibu.
Hii ilienda kutoka Mount Kenya.
Ilienda.
Hii ilienda.
Ilienda.
Na wakati ilienda, sasa tuiongoje Mount Kenya after
The
50 years.
50 years.
Thank you.
point of collection.
Lakini haitarudi huku.
Point of collection.
Hii ilienda. Ikitoka Sugoi itaenda
Imeenda.
Point of collection, my friend.
kwingine. Tukubali yaliyotokea.
Point of collection.
Na kama Ruto ataongoza 10 years, haina shida, bora wa Kenya tukue na uhai.
Wacha nijibiwe swali. Wacha nijibiwe swali na mbunge mwenye.
Funga power.
Power.
Imechamuka.
Ai, ai, ati mna
Dawa imeingia.
Sisi ni mbuzi.
Hiyo ni dawa.
Ati tumeuzwa.
Imechamuka.
Kwanza acha niwaulize.
Hey.
Na mbunge hata hujajijibu.
Hata heri sisi, heri hawa watu wa Mount Kenya wako na bei. Nyinyi mko na bei?
Bas.
Hamuna bei.
Bas.
Kwa hivyo kama tunanunua bilioni 10, nyinyi mnanunua nini? Hakuna.
Bilioni 2.
So kazi haina
Point of
Wewe hujanijibu.
haja ya mtu asimame mbele ya watu kusema ati kama hauna bei, kubali hauna bei.
correction. Point of correction. Point of correction.
Wewe ni na ile kitu bure ni bure kabisa.
Point of correction. Mheshimiwa, point of correction. Sisi hatuna cartel.
Hamuna bei. Hatuna bei.
Hatuna cartel wa kupiga bei. Juu wale tuko nao wanajua maisha ya binadamu, wanajua ile kitu mtu anataka. Hatuna cartel ya kupiga bei, ndio maana tuwezi begwa bei.
Mbunge mwenzangu, si unijibu vile swali nilikuwa nakuuliza.
Hao ni watu kwa hii dunia hakuna mtu hana bei.
Sasa mmeingilia pointi zake.
So kama maisha ya
Nyinyi mnaoja moto yenyewe.
Sasa hata clip yako.
kila mwananchi na kila mtu ako na bei yake.
Na mlisema tu vizuri dakika chache chache.
Kidogo kidogo.
Lakini ile mtu hajijui. Ukisikia mtu akisema hana bei, huyo mtu hajijui. Na anafaa aanze kujielewa kuanzia saa hii.
Kidogo.
Kila mtu ako na bei.
Wewe jua uko na bei, uko na bei.
Yeah.
Uko na bei, anza kujielewa. Usichanganyikiwe, usikuwe jua kaduru ati hauna, ati unangoja mtu. Kubali bei yako. Wewe ni mtu.
We maliza hii dawa. Hii maliza hii dawa.
Tunasumbuana na hawa watu, leta
Ya, kila mtu ako na bei.
Maliza hiyo dawa.
Kama wewe haujui yako, niulize value yako.
Mbunge, nisaidie
Nitakwambia.
nimalizane na hawa.
kitu moja, nisaidie mbunge mwenzangu. Hii si ati ilinunuliwa. Hii wana Kenya ilienda.
Yeah.
Sio kununuliwa, ilienda.
Ikaenda.
Na sasa tukubali kurudisha nyumbani, hakuna mwenye atairudisha.
Ikaenda. Koja tumalize hii maneno.
Hata Gachagua mwenyewe saa hii
Leta tumalize hii maneno.
Hebu malizia K2.
hata irudisha nyumbani.
Malizia K2.
Hii ilienda.
Cartel hawezi rudisha.
Asante. Haya.
Imeenda.
Unaongea, tuambie kitu moja na tusikizane hapa. Mlima ndio ina decide nani anaingia president.
Uongo.
Ba.
Uongo.
Ndio maana ngoja.
Point of information. Point of information.
Wacha ongee.
Point of information.
Wacha ongee.
Tulia.
Mheshimiwa, point of information.
Tulia, acha nimalizane.
Point of correction.
Sawa.
Point of correction.
Na ndio maana
Hata hakuna kitu yenye
Point of correction.
Wacha
Ngoja kwanza.
tulia.
ongee kidogo, acha ongee kidogo ndio tusikie.
Ngoja nikujibu hapo.
Tulia.
Ngoja nikujibu hapo.
Si tulia nikuelezee.
Yes.
Tulia, tulia, tulia.
Na ndio maana K2 ana support Matiang'i, lakini anajua vizuri bila support ya Mount Kenya
Bila ni bure.
Abule.
Matiang'i hata ikanyanga hapo.
Ndio maana anaona hana bei.
ni bure.
Play.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Good.
Sio bei.
Kitu ya
Yes.
Kitu ya pili, ule mbunge hajajibu kwanza.
pili, wewe mwenye unatetea hapa sijui huyu president.
Ati
Huyu president mwenye yako ni sisi mlima tulimweka hapo.
Good.
na
Unasikia?
Makofi.
hatuyuko kando ya serikali.
Sisi ndio tulimweka hapo.
Good. Good.
So usikuje kujipiga kifua, sisi ndio tulimweka wapi?
Good.
Hapo. Umeona? Wewe hatujui wewe ni wa wapi before huyo president akuwe hapo. Kama wewe si wa mlima, hatujui wewe ni wa wapi.
Point of correction. Point of correction.
Na ajibu
Good.
Na unafaa kwanza
tumenunuliwa
Mumeleta siasa mzuri.
ujitokezee hapa, unafaa ujitokezee hapa useme before mambo ya mlima na Sugoi ulikuwa wa wapi?
hapa.
Point of correction.
Utetee huko.
Good.
Leta ni correct.
Sawa sana watu wa Bolivia.
Mheshimiwa, Mount Kenya ndo wana decide.
Ongea maliza. Wana decide.
Yes.
Moi ameongoza 24 years without Mount Kenya.
Hakuna.
Nani
Alikuwa
Hakuna
alikuambia?
Hakuna.
nothing.
24 years
Alipewa na Kenyatta.
na watu, kulikuwa na Kenyatta.
without Mount Kenya.
Alikuwa chini ya Kenyatta.
Walikuwa ya Kenyatta, alikuwa chini ya Kenyatta.
Kenyatta alikufa akiwa rais.
Akapea Moi.
Hakupatia Moi.
Nani next?
Ukikufa utapatiana.
JJ Kamotho ni wa wapi?
Wewe umekufa utapeana kiti.
JJ Kamotho ni wa Mtoni.
Ukikufa uweze peana kiti.
JJ Kamotho ni wa Mtoni.
Moi alipata kiti juu alikuwa vice president. Moi ameongoza ya Kenyatta.
Wanani? Wanani?
Moi amechaguliwa president for 24 years bila kura ya Mount Kenya.
Exactly.
Haya, sawa sawa.
Hakuna.
Point of correction.
Sisi hata tutaki kiti.
Kwa siasa kila mtu anaelewa more than Moi ndiye aliongoza na madeputy president ambao walikuwa wengi sana.
Tunapeana. Tulipea Sugoi na tulipea mwingine.
Na wadeputy ambao wako wa Kikuyu walikuwa I think wawili. Na ni wale ambao maybe anatoa kwanza hiyo wakati alikuwa na appoint. So ina ile ya appoint lazima angeonyesha Mount, angehakikisha Mount Kenya ndio inamuunga mkono kwa umaarufu zaidi, kwa sababu alikuwa anajua in case apingwe, in case apingwe tu na Mount Kenya ako nyumbani.
Na aliongoza na kifua. Na aliongoza na kifua.
Mtu asikuja ati hapa hivi asimame akudanganye ati Moi aliongoza bila Mount Kenya.
Hakuna demokrasi hapana.
Hiyo ni uongo.
Uongo.
Hiyo ni uongo mtupu. Siku yenye alijaribu tu Mount Kenya ikakuja kugawanyika mara mbili ni time ya Moi Kibaki na huyu jamaa na Matiba. Hakuna wakati mwingine Mount Kenya ilipinga Moi. So mtu asikudanganye ati nini ilipinga. Hakuna. Hakuna.
Wacha nimalizie.
Wacha nikureke, wacha nireke.
Wacha nimalizie. Haya, 2019 wakati ule kulikuwa kuna watu wana nini wanakauntiwa, kulisemekana Mount Kenya ni iko na watu wengi sana, iko na watu wengi sana.
Uongo, uongo. Hiyo ni kutengeneza. Hiyo ni kutengeneza.
So serikali bila Mount
Tunajua nyinyi ni wachache lakini mnaekwa. Tunajua Mount Kenya ni wachache lakini wanawekwa ati ni wengi.
nataka kula mingi iko Mount Kenya.
Waluhya ndio wengi.
So bila Mount Kenya, bila Mount Kenya hakuna
Waluhya ndio wengi Kenya. Tunajua ni ukora.
Waluhya ni wengi.
sio
Asante.
Tunajua ni ukora.
kukubali Mount Kenya iko na watu.